Kuna watu mlituwatuma kwa hoteli Nairobi. Wale wako Nairobi kwa hoteli ndio wataamua ama nyinyi? Ni nyinyi ama ni wale wa hoteli? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo wale wako hoteli mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wako na kiburi na madharau, wanajifanya hawasikii. Mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Ati sikizeni watu wa Joska. Mimi nawauliza majamaa, ataongea, ataongea, angoje. Hawa watu wote wataongea, relax. Ngojeni, wacheni, wacheni kwanza. Boss, wewe mtu ya tarumbeta. Tulisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo wewe? Wachana na tarumbeta. Sijui kama tunaelewana watu wa Joska. Mimi nataka niwaambie hivi. Wale wanataka kutupanga, tunawaambia kiburi na madharau mko nayo, mwaka huu tutaikomesha na mtajua hamjui. Si watajua hawajui? Ngojeni, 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 ngojeni. Boss, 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 boss. Boss, pole pole. Haya, ngojea, ngojea. Wacha ngoje. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi. Wangwana Joska. Sawa sawa. Nataka tukubaliane na nyinyi. Mimi nataka niwaambie ati wale wanatuambia ati wapange kwanza, wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi. Na mimi nimewaambia mambo ya vyeo na mamlaka na mambo ya viongozi na kubadilisha katiba, hiyo itangoja kwanza mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza.